Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo Jumatatu Blue Monday tarehe 15 mwezi huu hapo wa 4, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kusikiliza na kutazama kile ambacho tumekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Asubuhi hii hapa leo utasikia kwamba Israeli pamoja na Marekani walikuwa wamejiandaa kwa kikamilifu kabisa kwa mashambulizi ya Irani, mpenzi mtazamaji, na wanasema zaidi ya ndege 300 zisizo na rubani za Irani zilishushwa na Israeli. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaisikiliza hapa na pia utasikia kule karibia raia 15 kule nchini Kongo Beni wameuawa. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo pia tunayo. Karibia watu 19 pia wamekufa kwa maporomoko ya udongo nchini Indonesia. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, na kuomba ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua kipi ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Na tuanzie katika taarifa hii ambayo imegonga vichwa vya habari karibia ulimwenguni kote, ni kwamba Israeli na Marekani walikuwa wamejiandaa kwa mashambulizi ya Irani. Israeli kwa usaidizi wa Marekani ilikuwa imejiandaa vyema kabisa kwa mashambulizi ya Irani. Taarifa ilikuwa imetumwa kwa Telegram mapema kabisa, lakini jambo muhimu zaidi, Israeli pamoja na Marekani walikuwa na mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga tayari. Israeli imekuwa na uzoefu mwingi wa kutungua roketi kwa wakati mmoja na Hamas kutoka Gaza kwa miaka mingi. Israeli ina ulinzi wa hali ya juu wa anga ikiwa ni pamoja na mfumo wake wa Iron Dome, mfumo wa ulinzi wa anga wa David's Sling na Arrow ambao umetumika kufyatua roketi za Hamas. Marekani pia imekuwa ikikabiliana na vitisho kama hivyo katika bahari ya Shamu, kutungua ndege zisizo na rubani, makombora ya baharini na makombora ya plastiki yanayorushwa na Wahouthi wanaoungwa mkono na Irani nchini Yemen. Ndege za Marekani kwenye meli ya USS Dwight D. Eisenhower pia zimehusika katika kuharibu ndege zisizo na rubani za Houthi kutoka angani. Kwa maneno mengine, Israeli pamoja na Marekani tayari walijua walikuwa na uwezo wa kijeshi wa kufanikiwa kuzuia silaha hizo za Iran. Wanasema zaidi ya ndege 300 zisizo na rubani na makombora kutoka Irani, Iraki pamoja na Yemen zilirushwa dhidi ya Israeli, msemaji wa jeshi la Israeli alisema. LT Kanali Peter aliambia BBC Radio kwamba ninajua kwamba karibu silaha 360 mbalimbali, droni 170 za vilipuzi, makombora 30 ya baharini, makombora 120 ya balistiki yalirushwa kuelekea Israeli. Mengine mengi yalizuiliwa. Aidha, BBC haiwezi kuthibitisha takwimu hizo kwa kujitegemea. Lamel amesema makombora ya cruise UVSA yalizuiwa kabla ya kufika kwenye anga ya Israeli. Ameongeza kuwa ulinzi wa anga katika anga la Israeli na washirika wake kutoka Marekani, Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine yalituma ujumbe mkali sana kwa Iran. Jeshi la Israeli linasema kuwa Ufaransa ilikuwa ni miongoni mwa nchi zilizohusika katika kuwalinda dhidi ya shambulio lililotokea usiku la Iran dhidi ya Israeli. Ufaransa ina teknolojia nzuri sana, ndege, rada na jua walikuwa wakichangia katika doria ya anga, msemaji mkuu wa jeshi la Israeli alisema. Ameongeza kuwa hana maelezo kamili kama ndege za Ufaransa ziliangusha kombora lolote la Iran, na kama tulivyotaja hapo awali, Uingereza, Marekani na Jordan pia zinasaidia katika juhudi hizo. Wakati hayo yakiendelea, nchi ya Israeli inasema kwamba italipa kisasi kwa wakati unaofaa. Israeli itajibu mashambulizi ya Irani dhidi ya nchi hiyo wakati ufaao, waziri wa masuala ya vita Ben Gantz amesema katika taarifa iliyotolewa muda mfupi uliopita kabla tu ya baraza la mawaziri linaloangazia masuala ya vita nchini Israeli kuitishwa. Waziri huyo amesema tutaunda muungano wa kikanda na Irani na itagharamika kwa mtindo na wakati unaofaa kwetu. Anasema na ni muhimu zaidi, tukikabiliwa na hamu ya maadui zetu kutudhuru, tutaendelea kuungana na kuwa na nguvu imara. Waziri huyo amesema amemaliza kuzungumza na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani. Anasema tulijadili kwanza kabisa umuhimu wa kuunda umoja wa kitaifa ili kukabiliana na uchokozi wa Irani moja kwa moja na kupitia mashirika yake kikanda na kimataifa. Waziri huyo amesema katika ujumbe wa kwenye Mtandao wa kijamii. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Tukaangalie yanayoendelea kule nchini Kongo. Tunaambiwa karibia raia 15 wameuawa katika mashambulizi ya mwisho wa wiki hii katika mji wa Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashambulizi hayo mapya yanadaiwa kufanywa na waasi wa ADF wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu la IS, zimesema duru kwenye eneo hilo. Asema kiongozi wa shirika moja la kiraia mjini humo anafahamika kwa jina la Penini Kavota amesema serikali inatakiwa kuchukua hatua za dharura za kumaliza unyama huo. Amesema wengi waliouawa walikatwa vichwa. Afisa mmoja katika mji wa Marex kaskazini magharibi mwa Beni, Antonia Kambale, ameliambia shirika la habari la BBC kwamba kwa mwezi mmoja sasa eneo hilo jirani limekuwa likishambuliwa mara kwa mara na waasi wa ADF. Amesema raia 14 waliuawa siku ya Ijumaa katika baadhi ya maeneo na mashambulizi mapya yaliwalenga wengine usiku wa kuamkia Jumapili na kuwaua watu wawili. Hayo yanaendelea kule nchini Kongo. Katika habari picha ni wanajeshi wakiwa kwenye operesheni ya pamoja ya kijeshi dhidi ya wanamgambo katika eneo la Beni kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Twende tukaangalia taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambayo sio nzuri. Tunaambiwa karibu watu 19 wamekufa katika maporomoko ya udongo kule Indonesia. Karibu watu 19 wamekufa na wengine wawili hawajulikani walipo kufuatia maporomoko ya udongo katikati mwa Indonesia, zimesema mamlaka katika eneo hilo. Wanasema mkuu wa idara ya majanga Salamani Maria amesema miili ya watu hao pamoja na manusura wawili waliondolewa usiku wa Jumamosi kwenye vijiji vilivyokumbwa na maporomoko hayo huko Tana Toraja katika jimbo la Sulawesi Kusini. Afisa huyo ameliambia shirika la habari la AFP hii leo kwamba bado wanatafuta wahanga wengine na kuongeza kuwa kuna watu wawili ambao pengine wamefukiwa na udongo. Amesema eneo hilo na mengine yaliyo jirani yamekumbwa na mvua kubwa hasa wiki iliyopita na kusababisha maporomoko ya udongo katika maeneo ya makazi ya raia yaliyopo kwenye miteremko na kufukia makazi ya watu. Mpenzi mtazamaji, pia twende tukaangalie taarifa nyingine hii nchini Brazil kule ambapo tunaambia watu 20 raia wa Haiti wamekufa baharini nchini Brazil. Watu 20 wanaodhaniwa kuwa ni raia wa Haiti wamekutwa wamekufa katika boti kaskazini mwa Brazil. Jeshi la polisi linasema miili ya watu hao ilikutwa ikiwa imeanza kuharibika na kusema inawezekana watu hao walikufa kutokana na kiu pamoja na njaa. Msemaji wa jeshi hilo ameliambia shirika la habari la BBC kwamba waliarifiwa na wavuvi baada ya kuiona boti karibu na mji wa Bangkaka karibu na jimbo la Para pwani kaskazini mwa Brazil. Mkuu wa polisi ya shirikisho katika eneo hilo amesema wanaamini kwamba miili hiyo ni ya wahamiaji wa Haiti na kuongeza kuwa kutafanyika uchunguzi zaidi ili kufahamu chanzo cha vifo hivyo na kuwatambua wahanga. Haiti inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kibinadamu pamoja na ukosefu wa usalama kutokana na mapigano ya magenge ya uhalifu. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka nchini Somalia ambapo tunakutana na hii taarifa ambapo tunaambiwa maharamia wa Somalia wameachia meli ya Bangladesh. Anasema maharamia nchini Somalia wameachilia meli ya Bangladesh pamoja na mabaharia 23 wa meli hiyo baada ya kuishikilia kwa mwezi mmoja. Msemaji wa kampuni inayomiliki meli hiyo ya mizigo ya SR Shipping Limited amesema meli hiyo ya MV Abdallah iliondoka mapema siku ya jana katika pwani ya Somalia kuelekea Dubai. Amesema mabaharia hao wana afya njema na kuongeza kuwa wanatarajiwa kufika Dubai Aprili 20 na kisha mabaharia hao watasafirishwa kwa ndege hadi Bangladesh. Maharamia hao walikamata meli hiyo iliyokuwa imepakia makaa ya mawe katika bahari ya Hindi Machi 12 ikiwa njiani kuelekea Dubai kupitia Msumbiji na kuitaka kampuni hiyo kulipa kikomboleo ili kuiachia meli hiyo. Hata Hivyo kampuni hiyo haijazungumzia ikiwa ililipa kikomboleo hicho baada ya makubaliano ya kuiachia meli hiyo. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unafuatilia matangazo haya hapa ya asubuhi moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.